Anazungumziaje kuhusu kutumia fimbo kwa mtoto? Hii ni ujumbe kwa mzazi na kwa mtoto. Mzazi aelewe pia kwamba fimbo ni njia mojawapo ya kumlea mtoto, lakini pia na mtoto aelewe kwamba mzazi anapotumia fimbo si kwamba anamchukia, bali ni njia mojawapo ya kumkanya na kumrudisha katika mstari ambao utamletea matunda. Karibuni.
Jirani, mbona una mawazo hivyo?
Jirani, nimetumia njia nyingi sana kumkanya mwanangu, lakini habadiliki. Wizi yeye, kuiba yeye, ukorofi yeye.
Njia nyingi, fimbo je?
Hapana, yule ndiyo kitinda mimba wangu na ndio mtoto wa kiume wa pekee niliye naye.
Mithali 13 mstari wa 24 nao unasema, yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanaye, bali yeye ampendaye humrudi mapema.
Tena jirani, Mithali 20:30 inasema, machimbuko ya fimbo husafisha uovu na mapigo hufikiria ndani ya mtu. Imeandikwa Mithali 22 mstari wa 15, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itafukuzia mbali.
Tena jirani, Mithali 23 mstari wa 13 imeandikwa, usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatajifunza siku. Iko hivi jirani, Mithali 26 mstari wa 3 unasema, mjeledi kwa punda, lijami kwa farasi na fimbo kwa mgongo wa mfalme.
Kwa hiyo aibu ni kwa wazazi.
Mithali 15:20 inasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu humdharau mamake.
Fimbo kiasi kwa kizazi sikivu.
Makofi makubwa sana. Tunaweza kuona kwamba kumbe kutokusamehe ni ukuta ambao unaweza kuchelewesha baraka zetu. Tusamehe. Karibuni.
Habari za kushinda jirani yangu, umeshindaje? Mbona una mawazo hivyo?
Jirani, ugonjwa umenikatisha tamaa.
Huwa unaomba, sali, sadaka, kufunga je?
Ndiyo. Nasali, natoa, nafunga. Halo, nimesema sitokusamehe.
Ah, kumbe wewe ndio chanzo cha kutokupona. Kutokusamehe ni kuweka ukuta dhidi yako wewe na baraka zako.
Na tena jirani yangu, kumbuka Luka 6:35 nasema, wapenda adui zako, tenda wema wakopeshana na wala usitumaini kupata malipo, kwa kuwa wewe utakuwa mwana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa walio waovu na wasiomshukuru. Hiyo ndo kanuni ambayo naweza kukupa jirani wangu.
Kumbuka jirani, Warumi 12 mstari wa 20 unasema, adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utakuwa umempalia makaa ya moto kichwani pake.
Tena jirani, Warumi 12 mstari wa 19 unasema, wapenzi, msijitie kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitailipa, anena Bwana.
Kumbuka jirani, Mithali 20 mstari wa 22 inasema, usiseme mimi nalipa mabaya, bali mngojee Bwana naye ataku.
Warumi 12 mstari 21 unasema, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Tushinde ubaya kwa wema. Mimi na wewe tunayemwimbia Mungu. Mungu anasema nini kuhusu sadaka?
Sadaka ni kitu chenye thamani kubwa ambacho wanadamu hukitoa kwa ajili ya kumrudishia Mwenyezi Mungu aliyempatia.
Naenda kuzitaja faida za kutoa sadaka. Mojawapo, tunabarikiwa, tunapata baraka kwenye masomo yetu, tunabarikiwa na mengineyo. Tukiangalia somo letu linatoka Malaki 3 mstari wa 10, nayo inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula cha kutosha nyumbani mwangu. Mnijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue sitawafungulia madirisha ya mbinguni, wala kuwamwagieni baraka na isiwepo nafasi ya kutosha.
Faida nyingine ya sadaka, ukimtolea Mungu sadaka kwa moyo wako wote, Mungu atalinda kazi zako, atalinda mali zako, atalinda masomo yako, atalinda na shughuli zako nyingine, ambayo inatoka katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao
Na mkewe Safira waliuza thamani iliyokuwa ni kiwanja, wakajaribu kuficha nyingine, wakamtolea Mungu fungu moja badala ya fungu 10, na wakaenda kuweka miguuni kwa mitume. Mtume mmoja hapa alikuwa ni Mtume Petro. Petro akamwambia, Anania, shetani amekujaza vipi mpaka ukataka kumdanganya Roho Mtakatifu? Anania aliposikia kwamba amemdanganya Roho Mtakatifu, alidondoka chini akafa.
Wenyewe ndo amekaa vibaya.
Na wale vijana wakachukua sanda wakamvika, wakaenda kumzika. Baada ya saa 3 mkewe akaja, alikuwa na taarifa kwamba mume wake amekufa. Alipofika Petro akamwambia, ulipatana vipi na mume wako mpaka ukataka kumdanganya Roho Mtakatifu? Wale walioenda kumzika mume wako wako nje na wao wanakuja kukuchukua wakakuzike. Safira aliposikia hivyo alidondoka miguuni kwa Petro akafa. Wale vijana walipoingia ndani wakamkuta amedondoka amekufa, wakambeba wakaenda kumzika karibu na mume wake. Na wale wote waliokuwepo katika lile kanisa walishtuka na kushangaa maajabu ya Mungu. Asanteni.
Faida mojawapo, ukitoa sadaka utabarikiwa na Mungu kama alivyobarikiwa Habili. Tunaenda katika Mwanzo 4 mstari wa kwanza inasema, Adamu akamjua mkewe, naye akampatia mimba, akamzaa mtoto aitwaye Kaini. Akasema kuwa nimepata mtoto mwanaume. Akaongeza akamzaa Habili. Habili alikuwa ni mchunga kondoo na Kaini alikuwa ni mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini kuleta mazao sadaka kwa Bwana. Habili naye kuleta uzao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama wake. Bwana akamtakabali sana Habili, bali hakumtakabali Kaini na sadaka yake. Kaini alighadhibika na uso wake kukunjamana. Bwana akamuuliza Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Akasema kuwa Bwana, kwani ukitenda vyema utapata kibali, na usipotenda vyema dhambi imo inakuotea mlangoni na inakutamani, lakini waipasa uishinde. Kaini akaenda kumwambia Habili nduguye, twende uwandani. Walipokuwa wandani, Kaini alimwinukia nduguye Habili na kumuua. Bwana akamuuliza Kaini, yu wapi nduguye Habili? Akasema, sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Bwana akamuuliza, umemfanya nini nduguye Habili? Kwa maana nasikia sauti ya damu ya nduguye ikiwa inanililia kutoka katika uso wa ardhi. Basi umelaaniwa wewe na hiyo ardhi iliyofungua kinywa chake na ipokea damu ya nduguye kwa mkono wako wewe mwenyewe. Hata kama ukiwa unalima haitakupa mazao yaliyo sahihi, na bali utakuwa ni mtu mtoro na asiyekuwa na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, Bwana, adhabu ulionipa ni kubwa na haichukuliki. Tazama, umenifukuza katika uso wa ardhi, nitastirika mbali mbali na uso wako, na nitakuwa mtu mtoro asiyekuwa na kikao duniani. Mtu yeyote atakayeniona na ataniua. Bwana akamwambia Kaini, akawaambia watu, atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia alama Kaini, mtu yeyote akimuona asimuue wala kumpiga. Basi Kaini akaondoka katika uso wa Bwana, akaenda katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni.
Kipengele kinachofuata kinauliza, je, wazazi, ni kweli Mungu kwanza, mengine baadaye?
Kwenda shule ni lazima, ila kwenda kanisani ni chaguo. Je, wazazi, ni kweli Mungu kwanza, mengine baadaye?
Nyumba yetu ni kubwa sana, ina vyumba vingi sana vya kupikia, kuogea, kulalia, lakini haina hata chumba kimoja tu cha kusalia au kuabudia. Je, wazazi, ni kweli Mungu kwanza, mengine baadaye?
Mimi nikiwa naomba sadaka kwa mzazi napewa senti. Je, wazazi, ni kweli Mungu kwanza mengine baadaye?
Wazazi muda mwingi wananisisitiza kusoma, kucheza, kulala, lakini kusali dakika 5 tu au muda mwingine sisali kabisa. Je, wazazi,
Wazazi, je, ni kweli Mungu kwanza mengine baadaye?
Najua kusoma na kuandika. Nyumbani kwetu tuna vitabu vingi sana, lakini Biblia sina. Je, wazazi, ni kweli Mungu kwanza mengine baadaye?
Kwenda shuleni ni lazima, lakini kwenda kanisani ni kuchagua. Wazazi, je, ni kweli Mungu kwanza mengine baadaye?
Makofi. Tunamshukuru Mungu kwa kutusimamia kuweza kuwakilisha tulichofundishwa na tulichofundishana. Sisi wazazi tunaondoka kwa kuachia maswali.